You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kundi la kimuziki kutokea nchini Nigeria linaloundwa na Peter and Paul P Square wamegoma kuzungumzia ni nini ambacho kiliwapelekea kwa wao kuweza kuvurugana, yani kuachana kama kundi, kila mmoja kuzishika hamsini zake na kufanya muziki kivyake. Wamefunguka hayo kupitia African Voices Changemakers, kipindi ambacho kinaendeshwa na mtangazaji Larry Madowo on CNN, na hapa kuuliza kuwa ni kwa nini mwaka 2017 waliamua kuachana, yani kila mmoja kuzishika hamsini zake kutoka kwa kundi la P Square na kubaki kama Rude Boy and Mr. P, na wawili hawa toka pamoja kugoma kulizungumzia swala hili kwa kusema kuwa wakizungumza chanzo, ina maana watu wataanza kufocus kwa kile ambacho kimekwisha kutokea hapo nyuma na kuacha kuzingatia hiki ambacho wamekifanya kwa sasa, na kuwa wao ni binadamu na kuna vitu ambavyo vinatokea viko sawa, and that's why mambo kama haya yanaweza kutokea, licha kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo walikwisha kuvizungumzia na waliweka wazi tangu mwanzo kwa kile ambacho kilitokea mpaka wao kuweza kutengana, ila hawapo tayari kuirudisha story ambayo tayari imekwisha kupita muda wake. Larry Madowo akawauliza kuwa ni kitu gani ambacho kimeweza kuwapelekea wao kurudiana, kuendeleza ama kuendeleza game la kimuziki kama kundi la P Square. Wakasema kuwa hapana, sio wao ambao wamefanya maamuzi haya, lakini haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu yaliyopelekea kurudiana kwa pamoja na mpaka hapa ambapo wapo. Nataka kusikia hiki ambacho kundi hili la kimuziki wameweza kufunguka, lakini ufahamu tu kuna mtandao na kuna mtandao super wa Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga hii leo na mtandao wa Vodacom unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukiweka bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.
In 2017, you separated as a duo and went your separate ways. What happened?
When we say what happened, people are going to take the story back and start saying they'll forget the positive things we've said so far. We don't like telling anybody what happened.
What happened is this. If you know anything that happens in a group, it's the same thing.
It happens. The same thing.
And in your case, you're also twin brothers, so that's closer than other groups. Your neighbors, you're identical twins, you are in a group together.
It doesn't change the fact that we're humans.
Human, we're human.
We're human.
Everybody has got the feelings.
Everybody got that feeling. We're humans. And irrespective of how people want to look at it, we felt the fans were disappointed, but we're human. It's normal.
Why did you decide to come back together?
We didn't decide.
It just came normal.
God made it happen. It came normal. Well, there's something called wind of change. We always will look for that wind of change.
Sometimes when things happen, sometimes always take the positive part of it and drop the negative, because
And negative part.